Jina langu ni Nasir Saidi Kirusha, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Manispaa yetu ya Sumbawanga ni moja ya manispaa zilizoingia kwenye mpango wa utekelezaji wa miradi mkakati inayotekelezwa kupitia mpango au mradi wa TACTIC. Katika awamu ya kwanza ambayo imejumuisha halmashauri za miji pamoja na manispaa na majiji 12, sisi halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga tumebahatika kuwa ni miongoni mwa halmashauri zilizoletewa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo, ambapo kwetu hapa tumepokea jumla ya shilingi bilioni 20.361 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 13.3 katika maeneo mbalimbali ya mji wetu. Lakini pia tumepata fedha jumla ya shilingi bilioni 7 na zenyewe kwa ajili ya ujenzi wa soko la kimkakati. Kabla ya utekelezaji wa mradi huu tulikuwa na barabara za awali. Barabara hizi zilikuwa ni barabara chakavu za vumbi, tope, ambazo kimsingi zilifanya mji huu mandhari yake kutoridhisha. Ilikuwa tope, mifereji haipitishi maji vizuri, kitu ambacho kilifanya mji huu kuonekana taswira yake kuwa ni kama mchafu hivi, lakini ilikuwa ni hatari kwa magonjwa ya kuambukiza. Na sasa ukichukulia mji wetu huu wa Sumbawanga ni moja ya miji ambayo water table iko juu. Kwa sehemu nyingi zinakuwa na chemchem, zinakuwa zipitii. Kwa hiyo uharibifu wa barabara kama za vumbi ulipelekea mji wetu kuwa chakavu na hivyo kuathiri hata shughuli nyingine nyingine za uchumi ikiwemo biashara na usafirishaji, lakini pia kuwavutia wageni ambao wangekuja kuwekeza katika mji wetu. Kabla ya utekelezaji wa mradi huu tulikuwa na jumla ya kilomita za awali 32.89, na kupitia mradi huu wa TACTIC tumepokea jumla ya shilingi bilioni 20.361 ambazo zimeweza kujenga kilomita 13.3, na baada ya kukamilika mradi huu sasa tutakuwa na karibia kilomita 45.92 za barabara ambazo sasa zitakuwa za barabara nzuri na za kiwango cha lami. Wakati wa utekelezaji wa barabara wa mradi huu, shughuli za usafirishaji zimeongezeka. Vijana wanaweza kutumia sasa bajaji, bodaboda, lakini gari zinaweza kuingia mpaka maeneo ya ndani ambayo awali yalikuwa hayafikiki kwa sababu zililazimika kupita kwenye barabara moja tu kuu ambayo inaunganisha mkoa hadi mkoa. Lakini kwa sasa baada ya utekelezaji wa barabara hizi za TACTIC kupitia mpango wa TACTIC, bajaji, pikipiki za kawaida, bodaboda na kadhalika zinaweza kupita kuchukua abiria maeneo yote ya mji wetu. Barabara hizi zinajengwa ikiwa ni pamoja na kuwekwa milingoti pamoja na taa za usiku. Kwa hiyo sasa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga wanafanya kazi mpaka usiku, biashara zinauzwa mpaka usiku, lakini frame za maduka zimeongezeka barabarani kwa kutokana na uwepo wa barabara nzuri, mifereji mizuri, lakini na taa za barabarani ambazo zimewekwa kupitia mradi huu wa TACTIC. Uwekezaji umeongezeka, watu kutoka maeneo mbalimbali sasa wanakuja kujenga, na tumekuwa tunapokea maombi mengi ya vibali kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya ghorofa, kitu ambacho kitaongeza fursa ya biashara, uchumi na uwekezaji kwa manispaa yetu hii ya Sumbawanga. Tumenufaika sana na vijana wetu wamenufaika. Jumla ya wakazi 175 wa mkoa huu wa Rukwa na hasa manispaa ya Sumbawanga wamepata ajira wakati wa utekelezaji wa mradi huu wa TACTIC, ikiwamo wanawake 20 na wanaume 155. Tunaendelea kutekeleza pia mradi wa ujenzi wa soko la kimkakati ambalo litakuwa ni soko maalum la mazao ambalo tumepata fedha na lenyewe jumla ya shilingi bilioni 7.3 kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo eneo la Kanondo. Soko linalojengwa pale litakuwa na parking za magari, lakini litakuwa na maghala ambayo yatahifadhi na kuongeza thamani ya mazao. Wananchi wa Sumbawanga kwanza watakuwa na maeneo sahihi ya kuhifadhi na kuuza mazao yao, na hivyo thamani ya mazao yao itapanda na watauza kwa bei zenye tija. Soko lile ni kubwa, lina sehemu za parking za magari, litavutia wawekezaji wengi, wasafirishaji wengi kuja kuweka na kuchukua mazao, kwa sababu pia kuna parking nzuri ambazo Wataweka magari yao. Ujenzi wa soko hilo la mazao la kimkakati pia umehusisha ujenzi wa maeneo ya mawakala. Kuwepo wa eneo la mawakala unaongeza fursa kwa vijana watakaojiajiri kwenye kazi za uwakala wa magari na mazao. Lakini pia soko lile lina eneo kwa ajili ya uuzaji wa chakula. Kwa kina mama lishe, kina baba lishe nao pia watapata ajira kwenye soko hilo. Uwepo wa soko hili utarahisisha pia uuzaji wa bidhaa nchi za jirani. Mkoa wetu wa Rukwa unapakana na nchi za Kongo, lakini pia ni karibu unafikika kwenda Zambia na kadhalika. Na tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazozifanya, ambao kwa sasa tunanufaika kwa kiasi kikubwa na miradi anayosimamia na fedha anazotuletea kwa upande wa barabara, masoko na uwekezaji. Halmashauri sasa kwa mwaka wa fedha uliopita tulikuwa tunakusanya mapato bilioni 3.4. Tunataraji kwa mwaka huu wa fedha halmashauri ikusanye bilioni 3.9. Kwa kutakuwa na ongezeko la almost kama shilingi milioni 500 ambalo litatokana na uwekezaji huu unaoendelea pamoja na vyanzo vingine. Niombe wananchi wa Sumbawanga, kwanza kabisa kila mmoja wetu kama alivyo ni mlinzi wa nchi yake, basi awe mlinzi wa miundombinu ya nchi yake. Lakini kila mmoja awiwe na aione thamani ya fedha ya serikali inayotoka kwa ajili ya kuboresha maisha yake. Kwa hiyo na yeye aone uchungu, asimame imara kuhakikisha barabara hizi na mifereji inatunzwa ipasavyo, masoko yanatumika inavyotakiwa. Tushirikiane kwa pamoja kudhibiti wizi wa taa za barabarani, uharibifu wa miundombinu ya barabara ili iweze kutunufaisha kwa muda mrefu.
Naitwa John Miovela, ni mhandisi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga na ni mratibu wa mradi kwa upande wa halmashauri. Mradi huu ni chanzo cha ufadhili wa mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia. Kwa sasa utekelezaji wa barabara tuko zaidi ya 80%, ambapo katika barabara kilomita 13 tayari barabara kilomita 8 zimekwisha wekwa kiwango cha lami, lakini barabara kilomita 3 ziko hatua ya CRR. Na mradi huu awamu ya kwanza ilikuwa ikamilike tarehe 19 mwezi wa pili, lakini mkandarasi aliomba nyongeza kutokana na hali ya hewa mpaka tarehe 23 mwezi wa sita, lakini hata hivyo hakuweza kukamilisha baadhi ya mambo, lakini kufikia tarehe 30 mwezi wa 8 mkandarasi huyu ameahidi kukamilisha mradi na tutarajii kuwa na nyongeza ya muda wowote kwa sababu asilimia zilizofika ni kubwa. Mwandishi mshauri wa mradi huu ni Howard Consulting Limited. Kwa upande wa barabara ziko katika hatua mbalimbali za uwekaji wa taa, baadhi ya barabara ambazo zimeshakamilika hizo za kilomita 8, lakini na hizi nyingine ziko katika hatua ya ukamilishaji. Kama tulivyomuona mkandarasi yuko bize katika barabara katika kuhakikisha barabara hizi zinakamilika kwa wakati. Kwa upande wa pakeji 2 kwa maana ya soko la mazao, nalo shughuli zinaendelea. Kwa sasa tuko takriban 53%. Tuna imani mradi huu utakapokamilika kufikia mwezi wa 8 kwa maana ya barabara, lakini kufika mwezi wa 12 kwa maana ya soko, utaleta faida kubwa na mabadiliko makubwa katika mji wa Sumbawanga.
Naitwa Engineer Emmanuel Jonathan Kudema, ni mhandisi wa TARURA wilaya ya Sumbawanga. Katika mradi niko katika nafasi ya coordinator. Kiufupi sisi TARURA wilaya ya Sumbawanga tunamiliki jumla kilomita 476.34. Kabla ya mradi huu wa TACTIC tulikuwa na jumla kilomita 32.98 ambazo zilikuwa zimejengwa kwa kiwango cha lami. Kiasi kilichokuwa kimebakia kilikuwa kiwango cha gravel na udongo kabisa. Lakini katika ujio wa huu mradi wa TACTIC, jumla kilomita 13.03 zinajengwa kwa kiwango cha lami, itakuwa na mitaro lakini jumla na taa. Katika upande wetu wa TARURA tunashukuru ujio wa mradi huu kwa sababu kwanza umekuja kuboresha mfumo mzima wa mtandao wa barabara, Lakini pia umekuja kuleta chachu na maendeleo katika mji wetu wa Sumbawanga. Uwepo wa mradi huu kwetu umetupunguzia hadha ya maintenance za mara kwa mara, na hiyo inatusaidia sana kuangalia na maeneo mengine ambayo yalikuwa hawezi kupitika. Sisi tunashukuru na tunaomba tupate tena mradi kama huu tuendelee kuboresha mtandao wetu zaidi.
Naitwa Joseph Zumba, ni kaimu mtendaji wa kata ya Katandala, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Kwa sasa tumekuwa tuna barabara ambazo zinapitika kirahisi, mitaro ambayo ni mizuri. Tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na baadhi ya maeneo ambayo maji yanatuama hasa nyakati za masika, lakini kwa sasa mitaro hii maji yanapita kwa urahisi na tunaweza kupambana na athari za uwepo wa mafuriko, na wananchi kwa ujumla wananufaika na uwepo wa mradi huu. Pia kiuchumi tumeweza kufaidika na uwepo wa kuongezeka kwa thamani ya ardhi, kwani tumepata wawekezaji wengi ambao wanaweza kujenga kwenye mazingira yetu fremu za biashara na thamani yake imeongezeka na maeneo hayo yanafikika kirahisi, watu wanaweza kuenda na kufanya shughuli zao mbalimbali. Pia kiuchumi, muda wa ufanyaji wa kazi umeongezeka kwa uwepo wa hizi taa, hasa nyakati za usiku. Wananchi wamekuwa wakipata faida ya kufanya shughuli za uzalishaji hata kwa nyakati za usiku, hasa watu wanaojihusisha na uuzaji wa vyakula na biashara ndogo ndogo.
Kwa majina naitwa Nasma Rajabu Kazumari, ni mkazi wa kata ya Katandala. Kutokana na mradi huu wa ujenzi wa barabara, kwa kweli wananchi tunashukuru, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, kwa sababu mwanzo barabara ilikuwa ya vumbi na mazingira pia yalikuwa machafu, maji yalikuwa yanatuama kwenye mitaro, mavumbi pia yalikuwa yanatusababishia kiafya sio nzuri. Lakini kutokana na mradi huu barabara imekuwa safi, maji hayatuami, wafanyabiashara tunaweza kufanya biashara mpaka usiku, na uchumi kiujumla umeongezeka kuanzia wa mtu mmoja mmoja na wa wilaya kiujumla. Kwa hiyo kutokana na ujenzi huu nilikuwa natoa wito kwa wananchi wenzangu tuendelee kutunza miundombinu hii. Tusitupe taka ovyo katika mitaro, tuweke mitaro yetu safi na mazingira kiujumla.
Kwa jina naitwa Christopher Joseph Sanga, ni mfanyabiashara kwa jina maarufu hapa nafahamika kwa Christopher wa Bulongwa. Mara ya kwanza ninapofika hapa, ninapoanza ilikuwa ni barabara ya vumbi. Kwa hiyo kwa sasa hivi imeboreshwa, imekuwa ni barabara ambayo imekamilika, iko vizuri. Kwa upande mwingine ninaishukuru sana serikali, lakini pia kipindi hicho cha nyuma hata kwa upande wa biashara ilikuwa ni hafifu sana. Wateja tulikuwa hatuwezi kupata, vumbi lilikuwa linajaa sana, kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kufanya biashara kiuhuru, lakini kwa sasa hivi tunafanya biashara kiuhuru.
Kwa jina Baraka Edwin Mwambope, niko huku maeneo ya Mafrala. Zamani vile yani vyombo tulikuwa tunashindwa kupandisha na bajaji. Bajaji ilikuwa inashindwa, hata magari wakati mwingine anashindwa kupandisha. Lakini kwa sasa hivi hapana, serikali imetufanyia jambo zuri sana, tunathamini sana. Kwa sasa hivi angalau inatusaidia sana, sababu upatikanaji wa abiria sasa hivi ni wengi, hata watu wameongezeka sana, ambao wengine walikuwa wapiti huku tunapita, tunapata abiria kwenye bajaji, tofauti na awali watu walikuwa wanakimbia tupande bodaboda, lakini sasa hivi tunapata hata hivyo. Kwa hiyo imetusaidia sana, imeturahisishia hata kazi. Wakati unaweza kutumia muda mrefu sana, lakini sasa hivi tunatumia muda mfupi.
Naitwa Alfred Saveli, naishi Mafulala. Tunamshukuru Rais Samia kuleta maendeleo kama haya. Kutoka zamani tulikuwa tunahangaika, hata daraja tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi tena hata wananchi wote wanashukuru. Maana yake watoto wetu wanatembea safi, wazee wanatembea safi, ambavyo hatukutegemea sisi. Tunashukuru sana.
Naitwa Aisha Mohamed, ni mkazi wa Arusha. Nimekuja Sumbawanga kwa ajili ya kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hii kazi ndio inanipa riziki na kusaidia familia yangu. Imeniinua kiuchumi kwa sababu nasaidia familia yangu, nasomesha wadogo zangu na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni jambo namshukuru Mungu, na pia tunaomba tuendelee kupewa mingine, miradi mingine na mingine.
Kwa majina naitwa Getisa Jeras Bomani, ni mzao wa mkoa wa Rukwa. Nafanya kazi katika kampuni ya Nice Construction na nipo kama mtoa huduma ya kwanza. Kiukweli Kupitia huu mradi nimeweza kupata manufaa mengi sana. Kwanza nimeweza kusaidia wadogo zangu kwenda shule, kulipa ada, lakini vile vile nimesaidia wazazi pia kuwachangia pesa ya kujikimu. Lakini vile vile nimeweza kumpeleka mwanangu shule nzuri kutoka shule ya serikali kwenda shule ya kulipia. Kwa hiyo kiukweli mradi umenisaidia. Niweze kumshukuru Mama Samia Suluhu, rais wetu, kwa sababu anaendelea kuwekeza miradi ambayo inatusaidia sisi wananchi. Kwa mfano hapa hatukuwa na soko, lakini naona majengo yanaendelea na sasa hivi tunaenda kupata soko ambalo litatusaidia, ukizingatia mkoa wa Rukwa ni mkoa ambao wanalima kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo naishukuru sana serikali na tunaomba zaidi waendelee kuwekeza zaidi na zaidi ili tuendelee kunufaika wanamkoa wa Rukwa.